Diwani wa kata Iwambi jijini Mbeya, Mheshimiwa Gloria Mwamajemba amewataka viongozi wa mitaa yote iliyopo ndani ya kata hiyo kuanzishwa kwa mfuko wa maafa utakaosaidia kuwahudumia wananchi pindi wanapokumbwa na majanga au changamoto mbalimbali katika maeneo yao.
Lazima tushikamane. Kwa hiyo lazima tudumishe kwamba Mheshimiwa Patrick Mwalunenge ameagiza tuwe na mfuko wa nini? Wa maafa. Kabla wao hawajaja kuunga mkono, waone na sisi kama wanamtaa wa Utulivu tumembebaje mwenzetu. Tunaelewana?
Agizo hilo limetolewa na diwani wa kata ya Iwambi Gloria Mwamajemba wakati wa mkutano wa hadhara wa kusikiliza kero za wananchi wa mtaa wa Utulivu. Hatua hiyo imechukuliwa kufuatia tukio la hivi karibuni ambapo mama mjane mkazi wa mtaa wa Ndeje kata ya Iwambi alipata ajali ya kuunguliwa na nyumba pamoja na mifugo yake, hali iliyofanya kuona umuhimu wa kuwa na mfuko wa maafa kila mtaa.
Ajali haziongei, yule ameunguliwa na nyumba, wewe unaweza ukajikuta umepata stroke. Ili tukusaidie wananchi, lazima tukupe hata 300,000 ya mtaji. Lakini shida inapokuja, mwenzetu amepata stroke, namba moja tunamsafirisha kwenda kijijini kwao. Kule nani anamjua? Wananchi kule nani anamjua? Ule mzigo ni wa kwetu, ni ndugu yetu. Tulikuwa tunahudumu naye kila mahali, lazima tumtunze. Kule unakompeleka Makete kuna nani anamjua? Tukuyu vijijini kule nani anamjua? Lazima tushikamane. Kwa hiyo lazima tudumishe kwamba Mheshimiwa Patrick Mwalunenge ameagiza tuwe na mfuko wa nini? Wa maafa. Kabla wao hawajaja kuunga mkono, waone na sisi kama wanamtaa wa Utulivu tumembebaje mwenzetu. Tunaelewana? Kwa mpaka leo hii mtaa ule wa Ndeje umenunua godoro, umenunua kitanda na umetoka kukabidhi, lakini mheshimiwa ameshaezeka nyumba na imeisha. Kwa hiyo tunatengenezeana nini? Upendo. Kwa hiyo watakapokuja kuwapa mfumo wa namna gani tuunde, tunaita mfuko wa maafa ndani ya Utulivu, tusimbishie kiongozi. Tunaelewana?
Aidha, Mheshimiwa Mwamajemba amewakumbusha viongozi wa mitaa kubuni na kuanzisha miradi mbalimbali ya kimaendeleo itakayosaidia kuongeza uchumi wa mitaa pamoja na jamii kwa ujumla.
Lazima tuwe na mradi. Tutachoka kuchangishana, tutakimbiana. Ili tusichangishane lazima tuwe na mradi. Watu mna vikoba kibao, lakini sisi hatuna mradi. Jamani, kuna kwaya moja inatokea Tunduma imeandikwa Upendo Kwaya, ina basi. Basi linapita hapo limeandikwa Upendo Kwaya, ni basi. Sisi tunashindwa hata kuwa na bajaji. Ile bajaji itatupunguzia matatizo. Mtu akipata shida tunamwambia mpeleke tu hospitali. Ile bajaji ikiwa nayo ya wana mtaa inawasaidia wazee kupeleka hospitali, inamsaidia mwenyekiti wenu kuhudhuria vikao. Saa ingine watu hawafanyi kazi kwa moyo kwa sababu pia anawaza kutoa nauli yake mfukoni. Lakini hata hiyo bajaji ndio itatupunguzia sisi kila siku kudaiana michango. Kuna siku zingine mnakuta hali imewapitia vibaya, si mnachukua tu kwenye fungu lenu mnachangishana, amchangishani, si ndio wananchi?
Baada ya kumalizika kwa mkutano huo, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Utulivu, Emmanuel Mpangala amempongeza diwani wa kata hiyo kwa kusikiliza na kushughulikia kero za wananchi, huku akiwasisitiza wananchi wa mtaa wa Utulivu kujitokeza kwa wingi katika mikutano ya hadhara na kutoa taarifa kwa viongozi wao pindi wanapokumbana na changamoto ili ziweze kufanyiwa kazi kwa wakati.
Mheshimiwa diwani amepokea changamoto ndogo ndogo kutoka kwa wananchi wa maeneo ya Utulivu ambazo kwa ufanisi wa hali ya juu amefanikiwa kuweza kuzijibu na kuridhisha wananchi kwa yale ambayo majibu yeye ameweza kuyatoa. Lakini pia ameweza kushughulikia changamoto ya ulinzi na usalama ndani ya mtaa wa Utulivu, ambapo kwa kipindi kirefu sana iliwahi kuwa ni changamoto kwa kukosekana kwa usalama, kwa mfano kufungwa kituo cha polisi cha Iyunga usiku, lakini Mheshimiwa diwani ameweza kujibu na kufanya mawasiliano na uongozi kituo kile kiweze kufanya kazi masaa 24. Lakini sambamba na hilo, naomba nitoe wito kwa wananchi wote wa maeneo yote ya kata ya Iwambi, hasa katika eneo langu la mtaa wa Utulivu au tawi la Utulivu, kwa wananchi kujitokeza katika mikutano yote ambayo serikali ya mtaa inaitisha kuanzia ngazi ya shina, ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya kata, na kuweza kuwasilisha changamoto zote ambazo wanakutana nazo katika maeneo yao ili ziweze kupatiwa ufumbuzi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Utulivu Yusufu Maumba ameeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili wananchi wa mtaa huo, huku baadhi ya wananchi wa mtaa huo akiwemo Lawrence Mnyavanu ametoa maoni na ushauri kuhusu changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo ikiwemo changamoto ya upatikanaji wa mikopo inayotolewa na halmashauri.
Asilimia kubwa changamoto katika mtaa wetu ilikuwa ni barabara, ofisi ya mtaa na pia kilio chetu kikubwa kilikuwa ni shule ya msingi katika mtaa wetu. Tunashukuru Mheshimiwa Diwani kwa ujio wake, umenirahisishia vizuri mno katika uongozi wangu na katika utekelezaji wangu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kama mwenyekiti niliochaguliwa kutoka huko kutekeleza yale yote niliyotakiwa kutekeleza katika mtaa wangu.
Cha kwanza kabisa, tayari katika mtaa wetu changamoto zote Mheshimiwa diwani amezisikiliza na amezitatua moja moja, hasa barabara yetu ambayo inatokea KKT kuelekea Mabwawani. Ni barabara ya zamani, ni barabara ambayo ilikuwa imepigiwa kelele muda mrefu sana, lakini Mheshimiwa diwani ameahidi kwenda kuilisimamia hilo akiambatana na mimi mwenyekiti wake wa mtaa kulifuatilia moja kwa moja na nini kifanyike na ili barabara ile ianze kutendewa kazi mara moja.
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, hii mikopo angalau tuiangalie kwa mtizamo mwingine. Kwa mfano, kuliko kutoa keshi, tungejaribu hata mifugo, kwa sababu keshi, ukimpa keshi unakuta mtu kaondoka. Au je, tuangalie anataka kuendeleza, ana mradi alioanza au anataka kuanza na moja. Lakini kwa mfano tukijaribu kutoka kwenye keshi tukaingia kwenye mifugo, naona ingesaidia sana.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, Emmanuel Lulandala,